Maduka makubwa ya nguo ya H&M nchini Afrika ya Kusini Jumamosi hii yalifungwa. Ni baada ya waandamanaji kuyavamia katika maeneo mbalimbali nchini humo. Waandamanaji hao wamefanya hivyo kutokana na tangazo la hivi karibuni la kampuni hiyo linalomuonesha mtoto wa Kiafrika akiwa amevalia sweta lililoandikwa Coolest Monkey in the Jungle, ikiwa na maana nyani poa mwituni. Tangazo hilo liliwekwa kwenye duka la mtandaoni upande wa Uingereza la kampuni hiyo ya nchini Sweden. Miongoni mwa waandamanaji hao ni wafuasi wa chama cha upinzani cha Economic Freedom Fighters cha mwanasiasa Julius Sello Malema. Watumiaji wa mitandao ya kijamii wameonesha video zinazoonyesha waandamanaji hao wakizivuruga na kuzitupa chini nguo kwenye maduka hayo. H&M imedai kuwa imelazimika kuyafunga maduka yake nchini humo hadi pale hali itakapokuwa shwari. Kampuni hiyo ina maduka 17 katika miji mbalimbali ya Afrika Kusini. H&M imeomba radhi mara nyingi sasa kutokana na tangazo hilo lililozua hasira kubwa duniani kote. Watu wengi wameapa kususia kununua bidhaa zake. Hadi sasa wanamuziki wawili wakubwa The Weeknd na G-Eazy wamevunja uhusiano na kampuni hiyo. Subscribe sasa kwenye channel yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali.